Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Austin Ruben Msaki. Namshukuru Mungu nimeweza kupata kibali cha kusimama mbele yenu leo. Nashukuru idara ya watoto na walimu wote kwa pamoja. Namshukuru Mungu tangu kanisa letu lianzishwe ni miaka 85 ya TAG. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoelekea katika kuadhimisha miaka 85 ya kanisa letu zuri Tanzania Assemblies of God TAG, sisi idara ya watoto tunaungana kwa pamoja na mchungaji wetu Babu Abiel Meshak Mhini katika kumshukuru Mungu wetu aliye hai kwa pamoja, ikiwa ni ishara ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, naomba tusimame tumshangilie Mungu ikiwa ni ishara ya shukrani. Miaka 13 ya moto wa amsho. Miaka 13 ya moto wa amsho. Pamoja na Bwana. Pamoja na Bwana. Asanteni. Tukae. Somo letu la leo linatoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 12 mpaka 19, na kichwa cha habari cha kinahusu shukrani. Naomba kanisa tufungue Luka 17 mstari wa 12 mpaka 19. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakisimama mbali, wakipaza sauti wakisema, "Ee Yesu Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Endeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikiwa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi kumpa Mungu shukurani. Alianguka kifudifudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakasa wote 10? Wale kenda wa wapi? Hata sisi kanisa tunatakiwa kuwa na moyo wa shukurani kama yule mtu aliyerudi kumpa Mungu shukurani kwenye ukoma. Yesu alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakisimama mbali wakipaza sauti wakisema, "Ee Yesu Bwana mkubwa, uturehemu." Yesu akawaambia, "Endeni mkajionyeshe kwa makuhani." Je, wale 10 wa ukoma walikuwa wanataka tu miujiza ya haraka au Yesu alikuwa anawapima imani yao? Wale 9 hawakurudi kumpa Mungu tukufu, hawakuonekana. Na huyu akawa Msamaria. Yesu akamwambia, "Inuka uende zako, kwa maana imani yako imekuokoa." Yesu asifiwe. Hata sisi kama kanisa tunatakiwa kuwa na moyo wa shukurani. Tuwe tunashukuru kwa kila jambo, hata kama ni kubwa au dogo, jema au baya. Bwana Yesu asifiwe. Hata mfano unaenda kufanya mtihani shuleni ukafeli hiyo shule ambayo ulikuwa unaipenda sana, kumbe hiyo shule ina kitu kibaya ndani yake, lakini inasifia vizuri, lakini hujui kwamba ina kitu kibaya. Ni kusudi la Mungu amekufanya ufeli, na natakiwa kumshukuru Mungu kwa sababu huwezi kujua kwamba kwa nini umefeli. Mfano mwingine, ukienda kwenye shule nyingine ambayo huipendi sana, ukaenda kufanya mtihani na ukaipata, na hiyo shule inasifia kama vibaya, lakini ndani yake ina mambo mazuri. Ile shule ya mara ya kwanza uliyosema kwamba unaipenda sana, kumbe hiyo shule walimu wanapiga. Ukiangalia kwenye matokeo ya mtihani wa taifa unakuta kwamba shule nzima, yani darasa zima, darasa la 7, unakuta A nzima, afu unasema hiyo shule nitaenda siku moja. Kumbe A zinatokeana, walimu wanapiga, wengine watoto wanazimia, Wengine mzazi akitaka kuja kumuona mtoto wake anazuiwa. Na ile shule nyingine ambayo ipendi, ukiangalia kwenye matokeo ya mtihani wa taifa nakuta ina B nzuri sana, C nzuri sana, haijawahi kupata A. Afu wewe ukahamia ndio kaanza kuboresha ile shule na unapata A, walimu wanafanya vizuri, walimu hawakupigi bila sababu, na wewe unafaulu pia kidogo kidogo unaweza kupata kwa sababu ni kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natakiwa kumshukuru Mungu kwa kila jambo, jema, baya, kubwa au dogo. Natakiwa kumshukuru. Sisi tunajiulizaga hata kama unaambia Mungu, Mungu naomba unisaidie hata nipate milioni 1. Mungu anajua nikikupa hii hela wewe utamsaulisha, hutakuja kumshukuru. Kwa maana Mungu anajibu maombi kwa kila wakati. Unaweza kuomba leo, Mungu naomba unisaidie nifaulu, ukafeli mtihani, mtihani unaokuja ukafeli, ukaja kufaulu kwenye mtihani wa taifa. Na huo na ukaja kumshukuru Mungu. Ni kwa sababu ya moyo wa shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi kanisa letu lilipoanzishwa lilikuwa dogo. Watu walikuwa wanabanana, hamna hewa nzuri, lakini sasa hivi tunaona tunakaa kwenye kanisa zuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Mungu ametusaidia na tunamshukuru Mungu, kanisa letu limeweza kutimiza miaka 85. Na tukiangalia upande huu tunaona watoto wapya, nyuso mpya. Kila siku ukija kanisani unaona watoto wapya, kwa maana fadhili za Mungu ni nyingi, zinazidi kuongezeka. Amen. Kanisa lilipoanzishwa lilianza na watoto wachache. Siku zinavyozidi kuendelea watoto wanazidi kuongezeka, wanaongezeka, wanaongezeka mpaka leo hii tunaona watoto wengi sasa hivi, tunaona nyuso mpya. Ni kwa sababu Mungu ametusaidia. Yesu asifiwe. Kanisa, naomba tufungue Zaburi ya 118 mstari wa kwanza hadi wa 5. Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mwenge na asema sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mlango wa Haruni na asema sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana na asema sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Katika shida yangu nilimwita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Hata siku ya leo tunamshukuru Mungu, tumeweza kufikisha siku ya leo, kwa maana Mungu ametuweka kwenye nafasi hata kama tulipokuwa tuna shida. Ametuweka salama, wengine wameishia njiani, wengine wanaumwa siku ya leo, wengine hawakuweza kufika kwa sababu ya ajali, lakini Mungu ametufikisha hapa leo na bado tunamshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi tunashukuru wazazi kwa kutuleta sisi hapa watoto kanisani, kwa maana sisi hatujui mema wala mabaya, na kanisani ni sehemu yetu ya kukua kwa wokovu, kwa kukua na hekima na kimo, na yale mabaya tunaacha pembeni. Tunawashukuru wazazi sana. Wazazi asanteni. Tukisoma katika Mathayo inasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu wala msiwazuie. Wale Yesu alipokuwa anafundisha watoto wadogo walikuwa wanakuja kumuomba Yesu asaidie shida zao ziondoke, lakini wale wanafunzi wakawakemea wale watoto, wakawaambia, nyie tokeni, hamuhitajiki hapa, muone Yesu anafundisha. Lakini Yesu akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu wala msiwazuie. Na sisi kama watoto tunawashukuru sana wazazi kwa kutuleta kanisani. Tumeweza kujifunza mambo mema, tunazikataa zile tabia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii watu wamezidi kutoka leo hii watu wamezidi kuokolewa kwa Injili. Hata tarehe 1 mwezi wa 7 kanisa linaenda kuhubiri Injili Kilimanjaro Same, ili watu waweze kurudi kwa Yesu, ili watu waweze kuokoka, ili watu waweze kumkubali Yesu awe mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lilipoanzishwa lilikuwa na watu wadogo, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu mkongamano yanaendelea. Sisi hapa kama kanisa tunatengeneza mainjili, watu wanaweza kuokolewa, watu wanabatizwa na miujiza inatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama kanisa tunamshukuru Mungu kwa maana ametutendea makuu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama watoto tunaungana kwa pamoja na mchungaji wetu Babu Abiel Meshak Mhini kumshukuru Mungu kwa sababu ameweza kutendea makuu. Naomba kanisa tusimame tumshukuru Mungu kwa maombi.